Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Ee,
Ase obokong'u bore.
Ee, naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Konya oyomino.
Ee. Ere karoche.
Chi, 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 chi. Pole, pole. Rema baba, nonya nintu notorochi. Rema tata, nonya nintu notorochi. Koiborwa ne bahati, korende ogokwa ne lazima. Rema baba, nonya nintu notorochi. Rema baba, nonya nintu notorochi. Rituko tobisire nomotori oito. Rema baba, nonya nintu notorochi. Rituko tobisire nesiri ya tata. Rema baba, nonya nintu notorochi amakweri. Rema baba, nonya nintu notorochi. Rema tata, nonya nintu notorochi. Koiborwa ne bahati, korende ogokwa ne lazima. Rema baba, nonya nintu notorochi. Rema baba, nonya nintu notorochi. Rituko tobisire nomotori oito. Rema baba, nonya nintu notorochi. Rituko tobisire nesiri ya tata. Rema baba, nonya nintu notorochi amakweri aya. Amakweri aya igara amakora ataragokuna. Amakweri aya igara amakora ataragokwania. Ekero achire, monto gwatantana. Ekero achire, monto kwaba riochi. Omosacha naki nkobuga, omokungu naki nkobuga. Orore ense yonsi nigo otwekire mogongo. Orore ense yonsi nigo otwekire mogongo. Obe, obe. Amakweri aya arotabwati notisi. Amakweri aya gaki tari korika barua. Obe omotaka tari korika barua. Obe omonda tari korika barua. Obe omwana tari korika barua. Obe omogotu tari korika barua. Gaki amakweri aya, gaki ayo kare gokwana.
Era nabari bakorera, era nabari bakorera, oh. Era nabari bakorera, era nabari bakorera. Bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, Bae chintakana ekere kiabo. Bae chintakana ekere kiabo. Mbale babwate emechando emenge, bachandegete batabwati obokonyi, batarere bae omoyo. Mbare bare nyagitari barwarete mono, nonye n'abairi tibanya gochika barora, batarere bae omoyo. Mbare bare n'emechando naende emenge, nonye n'endagera tibabwati bakoria, batarere bae kende.
Ya mpenzi wetu mtazamaji, na kusalimu nikitumai kwamba ujambo, na ni wakati mwingine ambapo tumekuja hewani na tumeona kwamba ni vizuri tupate kuja hewani, labda tukuambie yale ambayo huyajui kuhusu maisha ya mwenzetu ambaye ni Rachael Buyaki, ambaye alituacha hivi karibuni siku mbili tatu ambazo zimepita, na hapa tuko nyumbani ambako ni nyumbani kwao kabisa, na hapa naona mumeona kwaya jinsi ambavyo yaimba. Hii kwaya haijakuja by accident, imekuja kwa sababu ya mapenzi ama na upendo ule ambao dada yetu alionyesha kwa kwaya hii. Ndio maana tumekuja hapa na kuonyesha kwamba dada huyu alifanya kazi nzuri sana, na jinsi ambavyo nilikuwa nimesema kwenye mtandao ni kwamba hakuwa anapagua, alikuwa anasaidia wanakijiji na pia alikuwa amesaidia kwaya. Na hayo ni baadhi ya maneno machache ama mambo machache yale ambayo nilikuwa najua kumuhusu mwenzetu ambaye ni Rachael. I think kuna mama hapa. Mama, ni wewe tulikuja kwako? Kuja, kuja, kuja. Huyu mama kwa sababu ya kupitia kwa msaada wa dada yetu Rachael nilikuja kwake. Mzee wake alikuwa na shida, alikuwa na ugonjwa na alikuwa na shida kubwa sana. I think wakati huo tukaja tukapata kuweka clip kwenye mtandao na watu wakaweza kusaidia, but bad luck ikawa kwamba ameaga. Ameaga hivi majuzi, na yote tusema kwamba ni shukrani kwa Mungu, kwa sababu kazi ya Mungu at times haina makosa. Nilikuwa nataka nikuonyeshe tu kwamba ni mama ambaye anasaidiwa na mwenzetu ambaye ameshalala. Mami, nasikia Kiswahili? Upate Kiswahili? Hata Kizungu hujui?
Timaeti kende,
Na eng'ana ya mora kwana igoro ya omwana oyo nereri?
mbuya mono ankonyete, eh, naye ngwankonyete, Nyasaye agosesenie, eh gaki.
Na naokonyete. Okay. Nanje naokonyete. Okay. Na bono osirire nki ogoteba?
Gaki bono gose iga nkonya korera, nkonya korera, buna ankonyete, amariga oka nkorera tindi korera ninde are, ngochi kobwatekana omogaka buna ararete tarakora matuko ande, nasoa korera.
Aha. Yes. Okay. Aha.
Nonye na egento timbwati, nonye na egento buna bono iga nonye na ebesa ya etinga timbwati, igo nde bosa, bosa iga buna nde iga. Nonye na amaguta, timbwati ya ching'eni, nonye na agasukari buna aka nyore eturungi timbwati, nigo nde bosa.
Tobwati kende. Tobwati.
Naende igo nachiete, omwana nabwate oyomo nere akaing'enta, ngatigara nde eroro tata gaki, gaki.
Nyasaye ngokonya are. Bono ninche ng'irane. Ching'irane inche nagotebirie. Sawa sawa. Basi mpenzi mtazamaji, ni kilio cha mama. Mama huyo tuliweza kumsaidia, mzee wake alilala muda si mwingi ambao umepita. Na leo tuko hapa, nimemleta kwa sababu Rachael alihusika katika maisha yake. Na kwa sababu hawa watu ni wengi, mami rudi pale. Kwa sababu hawa watu ni wengi, niko na viongozi wa kanisa hapa wangependa kuzungumza jambo moja moja, lakini kuna yule ambaye Rachael alitumika sana katika mambo na kwaya na mambo mengine, nitamruhusu yeye aongee tu kwa dakika moja kabla nipate kuongea na mama Upendo. Baka. Ndio gani ile niko kwa na mangana bera toto before ndara kwa na noyo manye kororo moyo.
Tunashukuru kwa sababu ya wakati mfupi.
Yes. Yeah.
Hii ni boma ya mwenzetu Rachael Buyaki Nyaondieki.
Yes.
Amekuwa mshirika wa karibu katika kanisa letu.
Yes.
Ukiangalia kwaya mbele yenu, ameisaidia kwa kifedha, na kwa hakika tumempoteza mtu wa maana katika boma hili, mtu wa maana kwa kanisa letu, na tumekuja hapa katika hili boma kuomboleza pamoja na mama na ndugu zake hata na dada zake.
Yes.
Kwa hivyo tunasema poleni kwa familia, poleni kwa kanisa, kwa sababu huu ni msiba ambao umepata kanisa nzima. Tunasema pole, tuko na machozi mengi. Kwa hakika Mungu amlaze pema, na kwa hakika najua kwamba kazi yake nzuri itafuata huyu dada wetu. Asanteni.
Asante sana.
Na asante sana. Kwa majina ni Reverend Lameck Ong'ayo, mchungaji wa kanisa la Kenyoro PAG, mahali ambapo Rachael Buyaki alikuwa anakuwa Mkristo kwa muda mrefu. Na nataka niseme pole sana kwa familia na pole sana kwa kanisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kweli kama kanisa, kama kwaya, vile alisaidia, vile alifanya, hata kwaya ikatengeneza nyimbo kwa CD, ikatengeneza nyimbo ambayo ilifurahisha kanisa, ikafurahisha hata community. Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Asante sana.
Asante.
Asante sana kwa nafasi hii, namshukuru Mungu. Nimesimama mbele zenu kwa ajili ya mtoto huyu ambaye tumempoteza. Jina langu mimi naitwa Reverend Daniel Getega kutoka Igurera PAG, na mimi ni mshiriki wa Etono PAG, tena ni mwanakwaya. Nilikuja hapa kunena neno la Bwana, nami kufika hapa nikapata huyu mtoto kwa kweli ameaga dunia. Hata mimi pia nina huzuni mingi ya kwamba alikuwa mmoja wapo ambale kwa wale ambao wamesaidia kwaya hii, alikuwa msaada mkubwa sana. Kwa hivyo tulikuja hapa kubariki mama, kwa maana na uchungu mwingi. Mama huyu tunamwambia pole sana kwa kupoteza mtoto wako. Tunajua ya kwamba vile alivyotenda matendo mazuri na tabia zake zitaweza kuonekana hata kwa Mungu. Tunajua ya kwamba Mungu alimuumba na tunajua ya kwamba alichukua roho yake akaiweka mahali ambapo anajua yeye mwenyewe. Maombi yetu na haja zetu ni kwamba mama huyu aendelee kubarikiwa na wale wote ambao wamefika katika siku ya leo, msilete shida, msilete matatizo yoyote yale, bali muendelee kumbariki huyu mama kwa maana ana uchungu mingi. Kwa hivyo asante sana kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa maana ataweza kumsaidia huyu mama na wale wengine ambao wamebaki, dada zake na ndugu zake, ataweza kuwasaidia. Tunasema ni asante sana.
Asante. Thank you. Basi hao ni baadhi ya viongozi wa kanisa na jinsi ambavyo umesikia Rachael amekuwa msaada sana katika kanisa. Ni watu wachache sana ambao wanakumbuka nyumbani na wanaweza wakatuma fungu la 10 ama wakatuma sadaka ama wakanunulia hata pasta nguo nzuri, lakini Rachael bado hata kama alikuwa mbali alikuwa anafika kanisa karibu sana na akaweza kusapoti kwaya kutoa nyimbo zao. Kuna yule ambaye alikuwa communicate sana na ametumika sana katika kufanikisha kazi hii. Waja naye atuambie neno moja. Dada, karibu. Kwa majina unaitwaje?
Majina ni Eunice Hamisi.
Eunice Hamis, mshirika wa kanisa hii.
Hamisi, mshirika wa Kenyoro PAG, tena ni choir mistress ya Kenyoro PAG Church Choir.
Kenyoro, yes. We ndio mtunzi wa nyimbo. Ukaribu na dada yetu ambaye ameaga ni mko na huko?
Hapa nyumbani kama sister yangu sasa.
Okay. Ni nini ambacho unaweza zungumza uzuri wake na jinsi ambavyo labda aliweza kusaidia kanisa?
Na mimi wacha nishukuru kwa sababu huyu dada wetu ametushughulikia, ametusaidia kwa sababu sisi tulikuwa na nyimbo, nilitunza nyimbo, tukaimba nyimbo.
Yes. Yes.
Sasa ikafikia wakati hatuna hela ya kutumia kwa kuweka picha katika nyimbo zetu.
Yes.
Sasa wakati alitazama mahali tulikuwa kwa matanga, wakati tuliimba huko, akaona picha zetu zile kwa mtandao vile tulikuwa tunaimba.
Yes. Aha.
Sasa akaulizia, hizi nyimbo zenu mmeziweka kwa picha?
Kwa picha. Yes.
Tukamwambia hatukuweka hizo picha kwa sababu hatuna hela.
Aha. Yes.
Sasa akaniambia wacha nione vile nitafanya.
Yes.
Sasa nikapata siku moja ametuma huyu mamake mpaka kwangu. Akaniletea simu, tukaongea na yeye, akaniambia Sasa nataka hizo nyimbo zenyu, kama mko tayari, nyinyi enda fanya practice, nitalipia hizo pesa.
Okay.
Sasa nikashukuru Mungu kwa sababu hilo ndilo lilikuwa ombi letu sana.
Yes.
Sasa nilisema Mungu amejibu maombi yetu. Sasa huyu dada yetu alitusaidia sana na alipromise vitu vingi anaenda kutufanyia, alikuwa anaenda kutufanyia hapa.
Okay. Okay.
Sasa imefikia wakati Mungu amemchukua. Yote na vyote tunashukuru Mungu.
Okay. Yamaanisha kwamba umepoteza mtu wa maana sana ambaye ni pillar wa kwaya.
Tumempoteza mtu wa maana sana sana. Katika kwaya yetu.
Okay. Basi wapenzi wetu watazamaji, huyo ndiye kwaya mistress wa kwaya, lakini kuna mengi ambayo tutazidi kuongea kwa sababu nadhani kwamba mipangilio haijapangwa tu vizuri kwa sasa, ndo tunapata mwelekeo, so tutashare mengi sana toka sasa mpaka siku ya mwisho, ila ambao labda tutaweza kujulishwa kwamba ni siku gani ambayo wataweza kumlaza. Kwa sasa nitaunganika na familia kidogo, alafu kisha baadaye nitakupa mwelekeo. So nasema kwamba kwaya nyote pole sana, na Mungu atatuma Msamaria, na kwa kazi yote ambayo alifanya, najua kwamba Mungu atamkumbuka katika ufalme wake.
Amina.
Au sio?
Ni hivyo.
Sawa sawa.
Haya.
Ya, mpenzi mtazamaji, nimekuambia kwamba nitaunganika na familia kidogo ili kupata kujua mawili matatu kuhusu dada yetu Rachael. Mimi mwenyewe kuwa mara hapa, huende ikawa kwamba mimi ni mwanahabari ama ni mtu ambaye anajaribu kukusanya yale ambayo yanatendeka katika vijiji, lakini nataka kusema kwamba mimi mwenyewe nilikuwa na ukaribu sana na dada yetu kupitia kwa kazi mbili tatu zile ambazo tuweza kufanya na yeye za kusaidia community. Nilikuwa hapa mpaka mama amekuja kunikumbusha kwamba kuna stand yangu niliacha hapa ya kamera na ameitunza vizuri, atanipatia. So naweza sema kwamba ni marafiki ambao tumekuwa marafiki kwa muda na tumeweza kushirikiana iwapo kwamba kuna mambo ya vifo katika mji na sherehe, nimekuja birthday, tumekuja kushuti kwaya. Kwa hivyo ni mtu ambaye nimekuwa naye karibu sana na ni mtu ama ni dada ambaye naweza sema kwamba alikuwa na moyo safi wa kusaidia. Ni vigumu sana ukuta kwamba mtu pesa ambaye amefanyia kazi amejitolea kwenda kusaidia mtu mwingine na mara moja, mbili, tatu, ni vigumu sana. Kwa hivyo wakati ambapo nimepata habari yake kwamba ni mgonjwa, tukajaribu tu kuzungumza hapa na pale tuone kama atapata matibabu yaliyo mazuri, haikuwezekana hadi wakati ambapo amelala. Na nikasema kwamba kwa sababu dada amelala, siwezi nikakatisha uhusiano kwamba ni yeye tu peke yake. Tungejuana singetembea nyumbani. Nimekuja nyumbani na pale online naona kwamba kuna marafiki wengi sana ambao wote wanauliza kwamba ni nini ambacho kilitendeka, nini kilifanyika na nyumbani kwao ni wapi. Ndio maana nimefanya safari ya kuja mahali hapa tupate kuongea na familia, watupe mwelekeo kama kuna yeyote ambaye labda angeweza kuchangia kwa njia yoyote. Mambo na mazishi yanakuanga na gharama kubwa sana. So kama kuna yeyote ambaye angependa kuchangia kidogo, na tusisahau kwamba dada yetu alikuwa na mtoto, na mtoto huyo jinsi ambavyo ametoka, huenda ikawa vigumu yeye kupata masomo yale ambayo mamake alikuwa anampa. So ni mengi ambayo tutazungumzia jinsi ambavyo tunavyoendelea kupanga ratiba ya mazishi yake hadi siku ya mwisho. Huyo ndiye ndugu yake Rachael, labda amekuwa katika harakati za kuhakikisha kwamba dada amepata matibabu yaliyo mazuri, lakini kwa bahati mbaya ameweza kwenda. Ndugu, kwa majina unaitwaje?
Steven Marabu.
Steven Marabu. Okay. Kwa sauti yako iko chini kidogo. Naweza pandisha kiasi.
Steven Marabu.
Steven Marabu.
Ondieki.
Wewe na Rachael nani mkubwa?
Ni mimi.
Ni wewe. Okay. Sasa kwa sababu wengi wamepaki kwenye giza, labda kuna mambo ambayo wangependa tu kutaarifiwa tu kidogo, japo si kindani, lakini kuna yale machache tu unaweza kuambia tu kuhusu ugonjwa wa Rachael, jinsi ambavyo ameanza kuwa mgonjwa na hadi kipindi hiki ambacho amepata kutuaga.
Rachael aliniambia ako mgonjwa.
Yes.
Ilikuwa tarehe 10 nikifanya graduation.
Okay.
Hapo ndio alianza kuniambia ako mgonjwa.
Tarehe 10 mwezi wa ngapi?
Wa 12.
Aha.
Hapo ndio aliniambia.
Aha.
Sasa nikamwambia wewe kuja nyumbani.
Yes.
Kama ugonjwa huonekani, wewe kuja tu nyumbani.
Yes. Alikuwa wapi?
Alikuwa Saudia.
Alikuwa Saudia. Okay.
Akaniambia wacha hao wamemchukua hospitali, nimesikia nafuu kidogo. Hiyo ilikuwa 28 sasa.
Tu?
28 December.
Tarehe 28 Disemba.
December.
Hivyo tarehe 10 ameanza kucomplain ako na tatizo.
Yeah.
Tarehe 28
Akasema sasa naona hii kitu imeshindi.
Amezidiwa. Okay.
Nikamwambia nipe hao wakubwa wako niongee, nione kama watakuruhusu tu kuja.
Yes. Aha.
Akasema wacha tu ajaribu tu kuwaeleza watu.
Yes.
Sasa ndiye akanipigia, ilikuwa tarehe 7 15 kuja nyumbani.
January.
Hii January.
Okay.
Sasa 18 ndiye amekuja.
Aha.
Sasa hiyo shemeji yake ndiye alimchukua kutoka airport, akamleta Nakuru.
Okay. Okay. Aha.
Nakuru alikaa huku wiki moja, ndio mimi nikaenda.
Aha.
Nikapata amefanyiwa upasuaji, wanatafuta ugonjwa.
Yes. Aha.
Nikaona alikuwa hali nzuri, hata kama alikuwa amechoka kidogo.
Aha. Yes.
Nikarudi nikamaliza siku 3, nikaambiwa amezidi.
Aha.
Nikaenda, lakini kazini zangu walikuwa wamemchukua hospitali ingine, akapewa madawa akarudi nyumbani.
Yes.
Ilikuwa Sunday, last Sunday, nikapigiwa amekuwa mgonjwa zaidi, wanahitaji damu. Nikaenda, nikafika huko Monday, nikatoa damu, lakini hali yake haikuwa nzuri.
Ukatolewa damu wewe. Okay.
Hali yake haikuwa nzuri.
Yes.
Sasa mimi nikarudi nyumbani, nikakuja tu nikapumzika, hata kazi sikuenda mpaka
Mpaka wakati ameaga. So tuseme kwamba amekuwa mgonjwa for like 2 months.
Yeah, like vile ameniambia vile tuseme miezi 2 hivyo ndio nilijua.
Miezi miwili.
Nilijua mwezi wa 12 tarehe 10.
Okay.
Hapo ndio aliniambia
Okay. Sasa ako na mtoto.
ako na mtoto.
Na mtoto anahitaji asomeshwe.
Sahii ako class 7 na December anafanya class 8 na ako boarding.
Okay. Okay. Sawa sawa. Basi ndo taarifa fupi ya dada Rachael. Kwa wale ambao ni marafiki zake, mtaweza kuambiwa jinsi mambo yalivyo kwa mtandao. Kuna dada ambaye anaitwa Edna Masea, unamjua? Kuna dada ambaye anaitwa Edna Masea, kwa wale ambao wanataka kujua jinsi ambavyo ratiba ya mpangilio ipo na kwa mchango ambao unaendelea online. Nataka nikupatie namba iwapo kwamba unataka kuunganika na yeye na wataka ku contribute chochote kile. Najua kwamba kuna mpango mzuri, utaweza kutumia hii namba ili kuwasiliana pamoja na yeye na ataweza kukupa mwelekeo. Ya, kwa wale ambao ni wa marafiki wa online, watu wote toka Saudia, Marekani na kwingine, nataka nikupatie namba hii 0795 93 3375, 0795 93 33 75. Ikiwa kwamba wataka kujua chochote kumuhusu dada yetu na mipangilio, wewe piga hiyo namba ama mwambie kuunganishe kwenye WhatsApp group ile ambayo ipo sasa na inaendelea kukusanya kidogo kila ambacho kitatumika katika ratiba ya mazishi na pia kila ambacho kitapatikana kipate kusomesha mtoto na mama pia waona ni mgonjwa, ndugu alitolewa damu naye amekuwa kwa nyumba, so kuna mapungufu. Najua kwamba kupitia kwa mchango wenu mtaweza kusaidia mengi yale ambayo labda yangeweza kufanyika. Dada huyo amekuwa kama nguzo na amekuwa akishughulikia mama. Ulisikia mama alisema amewekewa maji chupa 300. So unaona akikosa maji kama hayo sijui ni nini ambacho kitaweza kuendelea, lakini kwa sasa naomba kwamba tupate kusimama na wao katika msiba huu, kwa sababu dada huyu alikuwa ameguza mioyo ya wengi, na wale ambao wako najua kwamba amefanya mambo mengi katika community, mshajua. Pia ni kielelezo kwamba tukiwa na nafasi tutendee community mazuri yale ambayo tunaweza. Let us support the community. Ningependa kukupatia namba ya mama, uende ukasema kwamba nataka niongee na mama, nimfariji ama nimtumie chochote kile ambacho kitamsaidia kwa madawa, pia itakuwa vizuri. So nataka nikuachie namba ya mama, lakini ukitaka mambo na kuunganika, mambo na mtandao, mchango na vitu zingine, Utaunganika na huyo dada ambaye ni Masea Edna ili mpate kuwasiliana na atakupa mwelekeo zaidi. Mami, kuna simu? Namba ya simu? Nayo? Namba ya mama ni 0701 666 7 4 79, no 70, no 94 94, 0701 63 71 9 4. Nitakuandikia hiyo namba hapo ndio upate kuisoma vizuri. So wacha tuunganike na familia tupate kwa support, na najua kwamba itakuwa vizuri. Tuendelee kuwa support mpaka ile siku ya mwisho ambapo dada ataweza kulazwa. Nikija nimesaidiwa na wenzetu wale ambao pia wamekuwa katika nchi ya Saudia. Dada yetu hapa Felista na kuna mwingine Lilian, sijui walienda wapi. Lilian yako wapi? Basi nimekuja kwa usaidizi wa wapenda hawa na wale ambao mko Saudia, ni nyuso ambazo mnazijua. Wamekuwa Saudia na kwa sasa wako likizo. Kesho kesho kutwa wanarudi tena mpate kuunganika pamoja. Na nadhani kwamba wote wamekuwa marafiki na dada ambaye ameaga. So Lilian, salimia watu.
Naam. Wapenzi watazamaji na wasalimu wote, hamjambo. Natumai kila mmoja apo salama pale mahala alipo. Na si pia tupo salama ingawaje tunahuzunika kwa kupoteza mpenzi wetu mmoja. Ni huzuni kwa kweli, unajua mwenzako mko pale. Tunang'ang'ana na maisha Saudia kwa wale ambao wanajua maisha Saudi si maisha rahisi. Tunang'ang'ana ili tukapate kusaidia familia zetu huku nyumbani. Alafu kifo nacho kinakuja tunanyang'anya mmoja wetu. Ni huzuni kwa kweli. Ila tunapeana pole zetu kwa familia na tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Wacha apumzike mahala alipo, wacha apumzike vema. Tunajua ipo siku, siku moja asubuhi, asubuhi moja tutakukutana na tutaunganika pamoja na wale wenzetu tuliowapoteza. Asanteni sana.
Sawa sawa. Huyu anaitwa Lilian. Kwa sasa kwa sababu tuko tunaomboleza hawezi akaongea mambo mengi, lakini mnamjua anaongeanga mambo mengi sana. Pia ni mwimbaji ambaye ni msanii anayeibukia kwa sasa. Nyimbo zake mtaziona pale YouTube. Watatafuta jina gani?
Ukienda pale YouTube utanipata as Lady Nyaboke 254. Nimeacha wimbo wangu pale mmoja wa kwanza ambayo sijaweka picha, ila kesho na kesho kutwa naziweka picha pale.
Kesho kesho kutwa. Sawa sawa.
Kutane pale, subscribe, like, comment, share. Tusapotiane wale ambao tumebaki tungali hai.
Sawa sawa. Lakini anaimba gospel hata kama anaongea kama mtu wa bongo. Haya, kuna mwingine hapa ambaye anaitwa Felista na nadhani kama mnamjua na pia tumekuwa tukisaidiana pale kwenye group. Naye pia wacha azungumze jambo moja.
Wapenzi watazamaji na wasalimu hamjambo. Mimi sina mengi ya kuongea tu, ila tu nimempoteza rafiki wa karibu, rafiki wa mtandaoni. Sina mengi ya kuongea tu.
Sawa sawa. Basi wenzetu wale ambao mko kwenye group, tuliona tu wacha tutembee tupate kuwapa mwangaza kidogo, mpate kujua kwamba ni yepi ambayo yanaendelea. Kwa wale ambao wanataka kuunganika na ujue kwamba wapi pa kutuma labda msaada wako, nimekuwekea namba hapo hiyo ya Edna Masea, wasiliana naye. Alafu namba ya mama ipo hapo. Mama, umesikia kwamba maji yamewekewa 300, maji chupa 300, inamaanisha kwamba kuna vile maji yanamsaidia na labda amekuwa uhai wake. Kama uko pale na ungependa kusimama na mama pia, simama naye kwa njia yoyote ile. Akipata pesa ya kwenda kupata matibabu itakuwa vizuri, na kwa maana akikuwa mgonjwa tu kidogo na aweze kuwaza kwamba mwanangu angekuwa hapa kweli angenisaidia, asingeumia hivi. So wacha tuwe pale, tushikilie nafasi ya dada yetu na tuweze kusimama na familia, na pia mtoto yupo ambaye anaenda kufanya standard 8. Najua kwamba tukifanya tu kitu kimoja tu, pia Mungu, Mwenyezi Mungu anaweza akafanya yake jinsi ambavyo anajua. Wacha tukuage kwa sasa, lakini kwenye mtandao huu huu tutakuwa tukikupasha na kukupa ratiba jinsi ambavyo inaendelea kupangwa hadi siku ya mwenda zake itakapofika.
Mungu apate kuwabariki. Tunasema inshallah ama wala.
Inshallah. Tutaonana inshallah.
Tuigunka tore.
Eigwe.
Echaneo.
Yonsi pi.
Amandasi.
Yonsi pi.
Agasoda.
Yonsi.
Emegati.
Kende nkeiyo etigarete.
Tokorere ekeki.
Entagete mokore pi.
Nipate kulindo gokwa ni lazima. Rema baba nonya nintu no turuchi. Rema baba nonya nintu no turuchi. Rituko tobisire nomotori oito. Rema baba nonya nintu no turuchi. Rituko tobisire siri ya tata. Rema baba nonya nintu no turuchi amakwiri. Rema baba nonya nintu no turuchi. Rema tata nonya nintu no turuchi. Koiborwa ne bahati.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore,
Ee, korwa Irianyi. Ee, naboigo.
ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Nyora konya oyo omino.
Ee, ere karoche.
Chi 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 chi.
Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Ekero mobwate ekegeni kende buna eke kia amatanga, mwarangeria omomura oyo okorokwa ng'a Dennis Onyamo. Obwate chikamera chia kisasa, mwarora chindege buna chikogenda igoro. Nkobaa are enamba yaye y'esimi, mwanyebwata, mwamorangeria ase rigori ria nse. Dennis Onyamo. Mwamogusii bono television TV, mwawochia obuya. Naende mwasubscribe rende nari mogokinia omwana oino kaa. Ekero otagete ebiombe bibire power, nobira.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.